Kafupi kanapenda magendo. Ngoma ni
Fire Network. We trust that you are doing well. Dave and of course under Mikey, we shall be getting to know him, representing for a crew known as the Kakanabix. We do have him right here in the studio, and we shall be getting to discuss some matters of music right after this short music break. Remember, you can get a hold of us on our social media platforms. You can find us really on Instagram, the Black Horse, on the 254 Express Show. We shall take a short music break. When we get back, we shall be getting to know more about him.
Kakanabix Mejalani tika dobani noma tika wache ikate bam bam katika katika kata katika katika big bam katika katika kata katika katika chapa kina mazima gike tu kwa sim ati oya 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 mejala nimedunda na mzuka doba sikia vile jona suka dikuwe noma utabaki jo wadhi washikwe na oma ai ai tepa manako tukupone nyango sikule vako ukikemba tako pitisha kitambla mandos ni mababla lapo kikatika nyorosha nyoka ya shaba inama wache ichape ebu katika wache ikate siko kwa sinjo nipate zabe basi katika wache ikate katika katika cheki mama amebeba ni kidosho na shashola miupiva za korosho madama napiga mojo mojo manjoti mi umwaga kochokocho na vile kana nikalia nikakwini kwanza kakidunga mini na vile nikasafi nizame ndani nikapige mistari kakuwe honi kakichora saba ni matanga tanga kwanza vile kamebeba haga haga we shuka na jami ushuka na madami napenda vitu tamu zinafanya mina kam inama wache ichape ebu katika wache ikate siko kwa sinjo nipate zabe basi katika wache ikate bam bam katika katika kata katika katika big bam katika katika kata katika katika bam katika baby twende mpaka chini wetu katika zungusha kiuno mahaga tingika icheza na kabitu kila dakika makoro tuna siti zinalipuka nimepiga sabu ya kuwacha bangi ikakuwa matera nimefanya vitu nyingi na mwangangi hiyo nayo ni tera twende busy kuja nikupe mamiti nimepiga koro moja tu niko fiti twende na kaflo sijo napenda matiti style ni kibao so inama wache ichape ebu katika wache ikate siko kwa sinjo nipate zabe basi katika.
Yay, and that is the wonderful jam. It's actually known as Katika. And nikisikiza ile ngoma kuna kitu nimesikia pale. Nimesikia kama kuna some word ilikuwa inaenda kwa mchezo fulani tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo, ilikuwa inasema kata kata. And nikasikia nashindwa, ai kwani wasee form yao ni gani? Then imekuwa ni kata katika, and it's actually a good vibe. But thank you so much for joining us on the show, Dave and Mikey. Karibu sana.
Yeah.
We are happy that you are with us in studio. Unajua weekend inakuanga busy, especially Easter weekend. Wengine wanasema wanataka kwenda kuona familia, wengine wanataka kusema wanataka kukuwa na mabeshte, but you are here with us and we totally appreciate you taking the time. And of course, ningependa kukupatia chance ya kujiintroduce maze. How would you like to introduce yourself?
Je, Dave na Mike hapa hivi, Kakanabix Entertainment.
Yeah. Yeah, Kakanabix Entertainment.
Yeah.
And of course, ningependa nikuuliza, just tell us a little bit about Kakanabix. Who form these Kakanabix Entertainment? Imejengwa na kina nani wale?
Kakanabix ni gang tuliform na MJ, tuko mabro, tukajiita Kaka.
Ndio. Yeah. Yeah.
So Kakanabix tulijaribu kuifanya ikuwe unique, ndo Kakanabix tulitafuta jina unique.
Yeah. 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 Yeah.
Juu kucheki hadi kwa YouTube, kwa Google,
Yeah. Say ati maybe let's say Lil Mike ama Young Mike ama vitu kama hizo.
Lil Mike
Then ukienda YouTube unatafuta Young Mike, unatafuta Young Mike wako kama milioni pale, unachanganyikiwa.
bana.
But Kakanabix is a good thing. Nilikuwa nafikiria ni Kaka wa Nairobi, which is not Nabix, but sijui venye mlikama up na the second part after Kaka, but it's actually a good vibe. And ningependa nijue, how long have you been doing music as a group, hii Kakanabix?
Yeah. Actually music nilianza solo 2019 mwezi wa 5 ndo nilifanya ngoma ya kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulichapa na msee anaitwa Trizo, msanii wa Emali wa Makueni.
Oh, okay.
Ya ngoma ilikuwa tu vile ilikuwa, though haikufanya fiti.
Yeah. Yeah.
Kutoka hapo ndo tulikuja na tukapatana na MG.
Yeah.
That time tulikuwa alikuwa anapiga hustle Mukuru wa Njenga.
Oh, okay.
Tukaform Kakanabix.
Yeah.
Kutoka hapo tukahamia Chokaa.
Yeah.
From there tukapata support ya best yetu anaitwa Jack. Jack, big up.
Producer ama? Is he a producer?
Ni Morio tu wetu, ni best yetu lakini ana support financially.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
Ametupush tu sana manze, big up Jack manze.
Yeah.
God bless. Ndo tukapiga ngoma ya kwanza Panguanisha, tulipiga na XTG Entertainment.
Yeah.
Ya hao tulikuwa na chuo moja high school Blacks.
Yeah.
Tulikuwa nao Blacks. Tukapiga Panguanisha.
Yeah.
After hapo sasa ndo tukapatana na Mejalano.
Yeah.
Tukapiga hiyo dobe imetoka kuchuna sasa inaitwa Bam Bam Katika.
Ilianzia mwezi wa tano in 2019 hadi wa leo manze, the journey imekuwaje kwako kimziki?
Yeah. Yeah.
You know, unajua kuna changamoto na kuna opportunities, but how has it been so far from 2019?
Na kupush music.
Which is actually the only thing because kuna watu wengine wanaanzia kidogo, miezi mbili tatu zimefika, maybe hawapati ile support walikuwa wanataka, ama maybe unajua kuna wale wanataka kukua overnight celebrity, msee anaanza leo alafu kikosa kushika by December ako zile za hii stuff.
Up. Yeah, wanafuata passion, wanafuata kuomoka badala ya passion.
Wanafuata kuomoka badala ya passion.
Sasa music kufuata kuomoka manze, lazima upitie struggle, ni process.
Make a lot of time. Unajua ukisema a lot of time inaweza kuwa 2 years, 3 years, na lazima upitie struggle. And of course these year struggles zimekuwa hata particularly even more ukiconsider kuna mambo ya hii ya COVID, najua imekuwa za wasanii sana katika hali ya kurelease muziki, kufanya video shoot, kufanya audios na kila kitu.
Yeah.
Personally and also as a group, Kakanabix imewaffect aje kimuziki in terms ya changamoto zenye zimekaa na COVID, zimewaffect kivipi?
COVID manze imetuletea noma.
Yeah.
Juu tangu COVID ikam unapata sahii hadi tuko na ngoma yetu.
Yeah.
Dobo unapata sahii kushoot vida manze ni ngumu.
Trick of a sacrifice. Na kuna wale wanadhanianga ati kuingia kwa muziki maana una blow up unaanza kuishi vipoa. Ni process kwa kila kitu. And recently nimeona kuna wasanii kwa industry ambao wamekuwa wakijituma hata kwa hii hali ya COVID manze, kama Khaligraph Jones, big up to Khaligraph Jones, he has been doing a lot of work recently.
Yeah, manze. Yeah. Yeah.
Amerelease ngoma mpya and we shall be checking it out later right here on the Black Hot Fire Network Express Show.
Yeah.
Ngoma yenyewe inaitwa Kasheshe. Na msana anajituma hata kuwa na COVID manze. Unaona anafanya video, anafanya hizi ma videos za kupromote, to the small videos on Instagram na kwa Facebook, yani ako kila mahali anajaribu kupush art yake, kwa sababu unaweza fanya ngoma kali lakini kama uipush, unaona hakuna mtu ataisikia.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa umefanya the best track, umefanya the best producer, unajua ngoma ni quality na kila kitu, lakini umeweka kwa shelf.
Yeah.
But which is one of the biggest challenges, because ukiangalia kuna wasanii wengi kama hao ambao wanasema COVID iko, hatuwezi fanya hii na ile, COVID iko, maybe hatuwezi push hivi. But I think even in the small way, it's a good thing that msee aweze pia kujipush. We shall be taking a short music break, and of course this is Panguanisha. This is done by XTG and Kakanabix right here on the Express Show.
Yeah.
When we come back, we shall be getting to understand more about our talented artist for today. Representing for Kakanabix, we do have Dave and Mikey.
Banda Mike.
XTG Pangwanisha design ya kipetro mami, ivisha kishada kisonge nani, igiza michezo ya gizani sahi, kwela kifaa ati nifike bei.
Nikichain nimestart nimesetisha, shada moja mbili tatu tunawakisha, zikinice zikinice tunachachisha, kama ni manguko tu tunalalisha, skunka washa shada moja tu twende chain, niko ng'ang'o mi bado tu niko rieng zimeshika tu Spain na mayeng cheza kweli tu inama niko bang, baby girl nipe try ile kitu plain, nikavaa jona kana feel pain, zangu zimeshika nikimbicho nimevuta, baby anapika najisunda kwa ukuta, usilete ngori zako kaka ndakukuta, mitu nilikam nikapata kitu tam, nikakemba iyo kitu hadi ikakam, nikapusi tu akinako nikatam, ey.
Pangwanisha design ya kipetro mami, ivisha kishada kisonge nani, igiza michezo ya gizani sahi, kwela kifaa ati nifike bei. Chikicha tingisha chorea hizo para za kuunguza ma teka msupa niite papa, hata kani bubu waweke ay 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 ay.
This is the day, this is the day. Hii ndio ile siku yetu tunaamini. This is
Now, of course, hiyo ni Panguanisha right here on the Express Show with the Black Hot Fire Network. Thank you so much for joining us on the show. Aleki Mwas, we appreciate you saying our show like Fire, and we really love and appreciate the support that you're giving to Kakanabix. It's really, really a wonderful thing to see that we are supporting our own Kenyan talent, and that is what we are all about right here on the Black Hot Fire Network Express Show, all about the fresh hits and the fresh vibes. And now, of course, getting back to our artist for today, who goes by the name Dave Under Mickey, akiwakilisha Kakanabix. Ningependa nikuuliza, how was your experience recording your very first song? Time ya kwanza uliingianga studio man, alafu ukaona na producer ukaambiwa sawa fanya kazi. Ilikuwa vipi? How was your experience recording and which song was your first song ambayo uliingia kwa studio ukafanyia?
Yeah, ngoma yetu ya kwanza yenye niliingia studio ilikuwa inaitwa Wachapang'ang'a.
Yeah. Yeah.
Ndo tulifanya 2019 by May, ilikuwa kitu May.
Yeah.
Tulifanya Macha, tulifanya na Trizo na Edibizo. Manze ilikuwa challenge hiyo studio juu manze wasanii nilikuwa nimeingia nao studio ulikuwa pata wamepiga madoba, wako na experience nini. Manze wewe ndo unaanza hapo hivyo unapiga verse unasikia iko hivi na hivi. No, ilikuwa ngumu, alafu ule producer pia kuna vile alikuwa chini sasa.
Lakini bado ulikuwa unajibelieve manze. Unajua kitu ya kujiaminia ndio ya kwanza.
Ah, manze.
Juu ukiingia pale unaingia na ma superstar wamekuwa kwa game for a minute.
Bana. Bana,
Alafu uende unaanzia anzia wako zile na kuangalia kuambia, manze kwani nitashinda hapa, si umalizie verse yako tusonge. Inakuanga ni complicated man, but kujiaminia ndio muhimu.
Bana, bana. Inabidi tu kujiamini.
And how was the response for the song? How was the response for the music? Ilikuwa vipi?
Ngoma actually ngoma tulifanya, tulikuwa shoot vida lakini tukakuwa na kutoelewana among sisi artists. So ngoma nilieka kwa channel yangu, nikapush hivi nikapush. Hiyo time ndo nikafungua YouTube channel, ilinisukumia channel ikafika around 300 subscribers.
Yeah.
So vile tukafanya panguanisha alafu katika MJ akaniambia hii ngoma ilikuwa inakaa ufala.
Yeah.
Pia mimi nikamwambia inachoma bet, akaniambia hii ngoma tutoe. Si nikamwambia aende atoe, akaenda akachangamka.
Oh.
Lakini iko tu iko kwa email naisikiaga tu hivi.
Iko nasikizanga unaona growth manze, ume experience growth.
Nasema manze, nasema ni process.
Ume experience growth as in ukicompare hiyo time na hii time kuna growth fulani ume experience.
Yeah, manze. Bana.
But pia nikuulize, unaangalia kwa industry kuna lessons fulani ambazo umesoma, umelearn kwa industry kutoka time ulianzia 2019 na mwezi wa Mei. Ni vitu gani ambazo umekam kulearn ukajua, kumbe inakuwa hivi na hivi? What are some of the lessons that you have learned in the industry?
Kitu moja nimesoma na industry.
Yeah.
Industry inataka msee akuwe na patience.
Yeah.
Haitaki unakuja na kiherehere hivi.
Na pia makasiriko haitaki.
Haitaki sherehe na haitaki hasira.
Manze.
Kingine na industry inahitaji kujituma.
Yeah.
Kujituma manze, kujituma muhimu.
Because kuna watu wanasemanga man ati juu niko na talent wasee watakujia hii mziki yangu kwangu. Na kuna msee atakujia mziki kwako.
Ah, wapi, kuna
Na nilikuwa naona kuna wasanii wengine wanasema
manze, before uende pale tu hivyo kwa ground uambie watu iko hivi na hivi, ndo waanze kupiga support. Ah, ukija na mjanja utatii.
Inakuwa ni kazi. Kuna ile ni kama kujikampenia, ni kama venye politician pia wanatia kazi, unajua.
Ah. Na ile ni kazi.
Anaambia ni kazi lazima ina flow hivyo. We do have the wonderful guest in studio with us in case you are wondering. We do have Dave and Mikey over Kakanabix. Venye amesema Kakanabix wako group ya wasa wawili, Dave and Mikey na pia na MJ, wanatia kazi and they are hoping that you will be giving them their support. You can find them on YouTube and of course they are doing some wonderful job, doing the music for the Kenyans. And we do have some few more questions for him. We would like to know, manze, una describe aje genre ya music yako and why did you guys choose this particular genre of music type nini, type ya muziki?
Mi naweza sema jena yetu, mi naweza sema si hakuna ile, mi hakuna ile jena si Kakanabix hatuwezi piga.
Yeah. Yeah.
Ikuwe ni gengeton, ikuwe ni hip hop, hakuna ile beat hatuwezi changamka. Lakini tunafanya tu ile muziki inatukalia fiti, sahii tunaona genge inatukalia fiti, hip hop pia.
Inapeleka poa.
Tunacheki inajipa, kuna vile inajipa.
Which is a good thing because unajua msee hawezi force awambie, producer awambie iko hivi na hivi, you have to work with this particular kind of a jam. But nikuulize pia, are you signed to any music label? Mko signed ama mnafanya kazi ki independent?
Manzee, label sahii hatuko under label yoyote, hatuna management.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unapata inatukalia ngumu kuachilia mavida.
Yeah. Yeah.
Juu ngoma ziko tu mob sana manzee. Sahii ganji ndo noma.
But itabidi tu kujisukuma venye iko juu kuna wale wanasema management pia siku hizi zinaangalia, unaangalia mashows haziko. Management most of the time na making do na mashows.
Wana make do na hizo mashow.
So hata sahii mngekuwa mnasumbuana sana na management juu shows ziko chini kidogo na kuelewana pia inakuwa ni ngumu sometimes.
Manze.
But at the end of the day, hata mkiwa Kakanabix na mjakuwa signed kwa any label, bado ni fiti muweze kujipush hivyo. And of course, tell us a little bit about your latest track ambayo mli release. Ni project gani ambayo ndio your latest kabisa?
Project tumetoa latest imetoka hii March nikidhani, inaitwa Mbogi ni Genje ni Mbwaya.
Yeah.
Tumepiga na Majalano. Majalano ni msanii ni maarufu dancehall kid. Anapiga dancehall, ni producer pia.
Msanii hodari. Yeah, go on.
Anapiga dancehall, anapiga pia, anapiga tu jena yote. Ni msanii talented. Actually tumework na yeye kwa projects tu mingi. Is a good guy, ana cooperate, akona, yani si ule msee akona kiburi.
Plus anajituma, unajua hiyo ndio essential manze.
Ni msee kuwork naye ni kazi rahisi.
Yeah.
Tulifanya hiyo track under hiyo label yake ya Big Wheel Entertainment. Alifanya edit za vida na iko kwa channel yake.
It's a good vibe. We shall be playing a little bit of this particular song kwa wale ambao hawajasikiza hii song. It's known as Mbogi Ni Genje, and it's a song done by Kakanabix.
Before nisahau pia hiyo ngoma tumeweka pia kuna Chibuke hapo hivyo.
Yeah.
Ni msanii wa home, ni mori wangu pia.
Na pia natia kazi.
Akona pia ngoma anapiga bongo hivi.
Yeah.
Mpate YouTube ajiita Chibuke.
Chibu K, and the name of this particular song is Mbogi Ni Genje, and this is the Express right here on the Black Hot Fire Network with your main man Spikes, alongside my guest, he goes with the name Dave Anna Mikey, representing for Kakanabix all the way from the diaspora manze. Tunawakilisha hadi kule number 124125, and this is a Black Hot Fire Network. The name of the song, like I said, is Mbogi Ni Genje, and it's done by yours truly, Kakanabix.
Mbwaya. Yeah.
Yo, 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 yo. Sisi ndo wenye kucheza dili, hatujakaa mkunego. Vile tumewachili bana, utadhani ni mapepo. Usilete za kipuzi kwanza, tafadhali soma lebo. Juu vile nina ujuzi si kidogo, na pita yako ego. Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya. Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya. Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya. Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya.
Mbogi ni genje ni mbwaya, kishada na washa wanagwaya, mistari mikali na ni fire, cheki nitambe nifike Ulaya, beat na flow cheki aya, lyrically sijaikosa kutesa, ni juzi nilikuwa napiga kalesa, saijo na wakunya bila chesa, naruka hustle kusaka pesa, ningeilua niteja pesa, kwenye game sina beef, competition bado stiff, na warul mpaka street, kidesign kama chief, sina time nite brief, cheki rhyme noma riff, kitumbo ni noma, mtanikoma, mamblina bana, mnachoma, Simba the city tunarokilami, au wengine amfiki mnacheza Konami, we got the best, town, staki the rest.
Hey, Mejalan Mejo metisha sana industry bana na kudai hadi walami huku area uwi kawa live live na umeficha sana tangu toto kama ngekwa ndai na hiyo kinyamo sunda kwa mbosho juu toto atazirai luku ni safi cheki pamba kaiwezi matanga. Hey, mi ndo ticha kuja shule ero nafunza madanda npate zabe na wanati kumochoa kiwakanda ndani anganya kuzisani fugibleki morio blanda. Hey, nimedunda presha ni ya kuomoka chorea form fulani magizani kudondoka nazitoka teramo sapa kuna jo kuchoka na moro akiomoka mbogi na mochoka. Hey.
Eyo Chibu, nimekuja kurarua bana, cheki vile nachotisha na vile nawadaruka sana, hata siwezi lalisha na wajenga kibarua, kwani amuwezi kunitisha. Chuza karura bado nazo mimi naziwakilisha na kujenga makwinini kwamba bado uamini, juu napenda hizo mamini kama nachimba madini, mimi ni mgenje mjini na misingi ya kidini. Game ni wrong, zaini ya pon, kuja na don, chip the don, narrow the town, siko down, mi ndo wenu mkali, itabidi mkubali, kwani huwaga sijali, na vile mimi ni hatari, na kuwasha na makali.
Shada juu ya shada mbogi ni genje kuwatepa kuwateka mbogi ni genje after narcos tuingie chemba mbogi ni genje staga tukimedi juu mbogi ni genje. Hey.
Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya. Bogi, bogi, bogi ni genje ni mbwaya. Bogi, bogi.
Yes. And we are back right here on the Black Hot Fire Network. And like we said, this is the Express Show. We are all about the fresh hits and the fresh vibes. That is on and only Medzalano. And of course, with Kakanabix, Dave and Mikey. And of course, collaborating with other different artists right here on that particular jam. Remember, you can get a hold of us on our social media platforms. Please do let us know how you're feeling about the music that we are playing. We would like to get your feedback. We appreciate. Tuko pale hivyo kwenye Twitter, unaweza tupata at Black 254 Express. You can also find us at the Black Hot Fire, and you can also find us also on our official website, which is www.blackhotfirenetwork.com. And we are happy that you tune in and are you streaming, and we never get to take your company for granted right here on the Black Hot Fire Network. Tuko na msanii mkubwa ndani ya nyumba, and of course he goes by the name Dave under Mikey, representing for Kakanabix. Kakanabix is the name of the group, and they are two interesting men who are doing music and giving it 100%. And they are really, really talented. You can get to check out their official YouTube channel, which is Kakanabix, and more music is coming up right there from them. We do have Dave under Mikey, na tuko na maswali ingine pia kwake. Tungependa kuendelea kumjua. I would just like to know what can fans really expect from you this particular year. Unajua ni mwaka imekuwa na changamoto, but what can fans really expect from you?
Nikicheki hivi 2021 tuko na maproject mingi. Kuna ma hip hop mingi, ma hip hop kalikali. Kuna pia mangoma za kubantu, magengeton hivi. Mangoma ni most manze, mangoma ziko tu mob. Zina come.
Unanikuuliza, you working on an EP ama an album, ama pia you first kwanza unataka wase kwanza wa get a feeling ya what you're offering?
Si tunatumia method different. Kwanza tunataka tu create fan page ndo tuwako na EP kwanza.
Oh, okay. Sasa ni kugrow nini fan base kwanza. Which is a good thing because huwezi enda tu kwa mtaa hujajipackage, hujajibrand, hujafanya, hujatia kazi, huja release mangoma after mangoma, alafu unaambia, "Hey manze, kujeni Monday tuko na album."
Huwezi anza anything.
Ai, sasa tashinda, ai tena rada ni gani?
Unashtua watu.
At least kwanza wa get a feeling of what you're offering, ndio waweze kujua. Unajua ni kama ile sample kwanza kuwaonjesha kidogo, ndio wasikie mziki inaendelea vipi.
Wa get the vibe.
Like I said, this is the Express Show on the Black Hot Fire Network, and we do have a wonderful guest in studio with us. He is a young and a talented Kenyan who is doing music and representing. And of course, I would just like to know, apart from music, manze, ni vitu gani zingine ambazo pia zikujazz? Unajua kuna wale wasana semanga mimi I like to cycle, I like to go swimming, I like to go traveling, futa pia inanibamba, kuna sports pia mimi kwa zenyewe. What are some other things that you are a part of apart from muziki? Ni vitu gani zingine ambazo msichana anaweza kupata kufanya?
Apart from music, mi naweza sema mi napenda futa. I play football. Sahii ni vile nime drop kiasi, nilikuwa na injury but nitarudi tu. Pia niko chuo. Niko Catholic University.
Oh, it's a good vibe.
Na push pia hiyo side ingine.
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri ujikuwa huko hivyo, maana unazidi kuwakilisha. And of course ningependa pia nikuulize, unajua kuna wale wasanii umekuwa ukiangalia kwa industry, as you were coming up, ni wasanii wa gani ambao ulikuwa na look up unasema, "Eh manze, nikifika ile level nataka nikuwe msanii kama yule"? Who are some of the artists that you used to look up to when you were younger? And also pia right now kwenye industry iko ni wasanii wa gani ambao unaangalia unaona naweza taka tutie kazi, tufanye kazi na yule msanii ama tu collaborate on a project na yeye, maybe an EP or even a song? Those two ningependa nijue ni wagani ambao walikuwa na kuinspire ukiwa mdogo na saa hii ni wagani ambao unaona kwa industry, manze, tunaweza fanya kazi na yule, inaweza kuwa sawa.
Naweza sema nikiwa mkiasi, nilikuwa napenda wasanii kina Redsan, alikuwa ananijengea siku, Jua Kali, kina Nonini,
Redsan, yeah. Na nini pia mgenge true, eh.
pia alikuwa anaitwa Nameless pia.
Nameless pia. But yeah, Nameless ako kwa industry, big up to Nameless.
Volume.
Sasa mfanya ngoma last week, manze anazidi kupush hata kama amekuwa kwa game for like 20 years, anazidi kupush.
Huyo ndo msanii nimekuwa nikicheck up to sana, Nameless. Is a good artist manze.
Anajituma kwa kazi. Na nikuuliza, what about wale ambao kwa industry saa hii unaona huu msanii naweza fanya kazi na yeye, maybe ni wa gengetone ama ni wa hip hop ama ni wa what other kind of a music, na wasanii wa gani ambao unaangalia saa hii maybe unaona God willing opportunity ikifunguka, ni vizuri kama maybe tukijipanga kazi tunaweza panga pia na wale. Who are some of the artists ambao unaona?
Sahii nikicheki industry, sahii kuna wasanii wanatesa wengi. Nacheki Mbuzi Gang, kina Jofes, kina Fathermoh, wanafanya music fiti inaweza. Cheki pia on the other side kuna wasanii pia wanajaribu, kina Wakali Wao, wanafanya good music. Hao ni wasee tukipata time tunaweza piga doba nao. Pia ukiangalia kuna msanii anaitwa Jiches, rapper fulani.
Yeah.
Kuna Breeder.
Yeah, Breeder ni mkali. Eh, Breeder ana go hard manze.
Ana go hard manze side zote mbili.
Eh.
So sahii hao ndo naweza sema wasanii manze Naweza taka kupiga doba na wao kwanza Breeder na wakali wao kina Jofes. Yeah, pia napenda vibe ya mtoto wa Eunice, anapiga mavasi kali kali.
So Eunice pia Swords ana go hard, achezi achezi, na pia Reckless pia ana go hard pia.
Gari kubwa. Yeah.
Kila msee anawakilisha kivyake and it's really a good thing because ukiangalia kwa industry ni vizuri wasee wakiweza kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Unajua kuna wengine wanaingia kwa industry lakini ni wana hate tu, sema "Ah, hapana, wala wafanyi nini, ule mwingine pia naye afanye." As in, kuna watu wanaingia kwa industry na chuki mingi sana, wana kulalamika, sijui ingekuwa vile, ingekuwa hivi na hivi.
Kulalamika.
But anyhow, I would just like also to ask, what are some of the challenges ambazo umeface pia kama msanii na pia mkiwa Kakanabix, ni changamoto gani ambazo mmezipitia so far and mnafanya nini ndio kusurmount these challenges?
Sahii naweza sema challenges zimekuwa mob. Kufanya maaudio unapata ganji, hiyo ganji kukua sahii ni noma kupata hiyo ganji. Si ka ile time before corona sijui ganji ilikuwa inatoka wapi lakini
Kulikuwa pia na shows na sasa walikuwa wanafanya vitu. Unajua kukiwa na movement ya watu kuna pia flow ya pesa, unajua. But kama wasa wako stuck the same place, flow ya do haiwezi kuwa.
hiyo time manze hiyo time hatukuwa tuna struggle ka sahii. But kuna wasee wajitolea wanatupiga support manze. Big up manze mafans wanatupiga support inaweza. Yeah.
And it's a good thing because unajua kama wasanii washa nini au fans washawakubali, inakuwa ni rahisi sana kupush ile kazi. Unajua if you have some people also just checking out the music, sharing the links, unajua pia wanatuma kitu, inakuwa pia ni fresh na tunaendelea kusonga kama the music industry.
Yeah.
I did say earlier, nilisema kidogo a little bit earlier on that we do have some new music. And of course, the new music is coming all the way from Khaligraph Jones. The name of the song is Kasheshe. And there are other also, new artists, not new songs really, by other artists. For example, like I said earlier, we do have the one and only Nameless as well. And Nameless is also doing a wonderful job on fanya kazi na Wahu. They have a new song with Wahu. But I want to give a little bit of the taste of Khaligraph Jones before we go on. Just a little bit of the taste of Khaligraph Jones.
Yeah.
And pia wenye wako nyumbani waendelee kunice na hii doba. This is the 254 Express Show on the Black Hot Fire Network, and this is a little bit of the wonderful music coming all the way from Kali, representing for the 254. Khaligraph Jones anajiita Papa Jones, and he's doing the most right here
The reason I love using StreamYard, well, that's easy. I can make
Yeah.
in the industry, which is a good thing. Manze. It's a good thing to see that people are representing and doing a lot.
Big shout out to Vince on the beat, by the way.
Niko kwa streets na mamita, tuko lit na pianika, tumekam na rende. Niko cha za kasheshe, punguza kasheshe, kasheshe, punguza kasheshe. Punguza kasheshe, beat inagonga proper na baki na unguza madebe.
Tuma kwa industry, and I believe the rest of the people are also following up. I also do like the way we do have a music, for example, by the one and only Willy Paul. Willy Paul pia ni mtu ambaye ametia kazi. Sasa wakiongea yeye anafanya kazi kama ni usiku na mchana, and it's a wonderful, wonderful thing. We do have a guest in studio with us. He goes by the name Dave Under Mickey, representing for Kakanabix, and I want to thank everyone that is watching us from home, being on Easter weekend. I understand that mambo ni mingi, lakini umecommit ule muda kuweza kujoin, kuungana nasi kwenye hii show, the 254 Express Show. Remember, you can get a hold of us on our social media platforms. We are the 254_express on Twitter. We are also on our Facebook, Black Hot Network Radio Station, na pia kwenye mitandao ya Instagram unaweza tupata. We are the 254 Express and also the Black Hot Fire Network on Instagram. My name is Spikes, and like I said, we do have a wonderful guest in the studio with us. And of course, ningependa nikuulize, ukiandika, ukichora mistari, unajua what inspires your creative process? Unaangalianga jamii, unaona vitu zina happen, ama pia unapendanga tu kujiexpress kama inalingana na mood venye na go? What unaandikanga, what inspires your creative process kuchora mistari?
Naweza sema vibe inakujaga saa ingine unakaa tu umetulia, ukifikiria situation fulani, unapata vibe fulani inakam, pia saa ingine inakam na mood.
Inalingana. Huwezi specify, huwezi lock in into one thing useme hii ndio naangalianga hivi naona hizi mistari zitakaa hivi.
Saa ingine inakuja tu unasikia ngoma hivi unasikia hii ningeweka hivi basi. Unapata tu idea.
Alafu inaweza. But tell us a little bit about some of the producers ambao wamefanya kazi na so far. Ni wagani wale?
Naweza sema tumefanya na anaitwa Black Child Entertainment Kayole.
Yeah.
Huyo ndo sahii tuna work naye sana.
Oh, okay.
Ni msee Nasema ni msee true na
Na mko na working understanding, mko na ile kuelewana ya kufanya kazi.
kuna chemistry fulani, tunaelewana kiplani. Ni msee true ndo tunawork naye. Tuna look pia kuwork naye tu ma project zetu karibu zote.
Okay. And it's a good thing because mtakuwa already msha establish, as in atakuwa sha get vibe yenyu ajue say as in ikienda na hivi na hivi, they are the best doing it with this particular kind of a way. But nonetheless, going back to more vibes right here on the Express Show, I did say that Wahu has dropped a new jam. Of course, they do have Wahu and Nameless, and is a couple who have been in the industry for so so long. Unajua watu walikuwa wanasema achana au wataachana, but watu wamechoka, people get tired of waiting. Na place mnachoka kungoja. And I don't know what you feel about some of these artists. Do you think wako relevant bado kwa mziki ama unaona kama kidogo wamelose hiyo that thing?
Mi naweza sema hao wasanii bado kuna wako relevant. Cheki msee kaa Jua Kali anapigwa siku hizi maverse kwa mangoma za VDJ Jones, anapiga fiti inaweza. So unacheki kuna wako relevant. Kuna watu walisare music, lakini ukicheki Dem Kasa na EP bado kwa industry. Bado unaweza mlinganisha na
Unazipush. Ngoma, and of course it's a wonderful thing to get to see some of these artists. Wengine mi shida yao moja ni kwamba kuna wale ambao wamekuwa kwa game lakini hawajasaidia young artists kukama up. Unajua maybe msee amekuwa kwa industry for so long lakini hawezi sema mimi ndiye nimefungulia huyu mwingine njia. Unajua kuna wengine wanataka tu wakuwe wenyewe ndio wanakula kwa industry, and it's a little bit difficult. We are hoping that one particular day we can have wasanii ambao wana inspire wasanii wengine na kuwainua kidogo, hata kama si kifedha ama kuwapatia tu platform. Ingeweza kuwa ni kitu fresh sana when you do have a young artist also getting the opportunity to express themselves. And now, of course, let me ask you, going back to our artist, and he goes by the name Dave Under Mickey, representing for Kakanabix. Nikuulize, when you look at the industry, what is your opinion on the current state of the music industry in Kenya? Opinion yako ambayo the current state yenye tuko sahi ukiangalia music industry, man, what is your view on the current state of the music industry? Unaona iko vipi? Unaona imegrow? Unaona iko stuck? Unaona iko vipi?
Sahii naweza sema sahii manzee music industry hatuwezi linganisha na hapo nyuma.
Yeah.
Sahii music industry imegrow. Juu ukicheki kitambo ulikuwa ukifika Bukla unacheki tu mnacheza mangoma za kina za Jamaica vibes, sijui Conscience, sijui nani, unapata ngoma za Kenya wanacheza za kina Bahati manzee.
The same guys. Less na ni less tu kidogo tu.
Ni less. Sahii unacheki DJ mkienda club mnaweza amua kugonga overnight na ngoma za Kenya, na mnacheza Kenyan music mbaya. Sahii naweza sema music imegrow, mavijana wameomoka. Sahii manzee music si vile ilikuwa.
Haiko pabaya vile. Haiko pabaya, but we can still do a lot. We can still do, tunaweza end at the next level na tuweze pia kufanya mambo mbili tatu ambayo inaweza tupeleka on another bigger stage.
Haiko pabaya.
But I also do have a few more questions. Unajua kuna wale wasee wanasema hii muziki ambayo inafanywa saa hii pia kuna venye sometimes iko vulgar sana, hii content kuna time watu waangalii sana na yani kuna venye iko content haiko safi kabisa. Ikiingia kwa mitandao nasema haiko clean for the airwaves. I don't know what your opinion is about some of the artists wenye wanaandika ngoma zao na ungependa kusema aje. Wengine wanataka kujiexpress venye wanataka na ni reality kwa grao, but kuna ambao wanaandika inakuwa tena ni kama matusi sana ama ni kama iko personal sana. What is your opinion about ile content ya muziki na the creative process ambao wasanii wengine wanatumia ambao wanaona as in hii ngoma haiwezi chezwa ukipeleka kwa maybe place fulani ama upeleka kwa party fulani ama place fulani, some people will refuse to play. Tunaweza semaje kuhusu ile content ambayo iko kwa muziki ya siku hizi?
Sahii vile nacheki music naweza sema manzee Kenya kuna vile kiplani wanachachisha juu ukicheki content za majuu bado zinapiga hivyo, ukicheki hadi TZ hawachachishi hivyo, lakini Kenya unapata content tu kiasi inakaa imeenda nje hivi, sijui ngoma imetolewa YouTube, sijui nini.
Yeah.
Sahii manzee kuna vile Kenya inachachisha. Hiyo ndo tu noma.
But I guess nini pia inalingana pia na msanii venye anaonelea sanaa yake na pia audience yake. Unajua pia kila msanii ako na audience yake. Kuna wale ambao wanataka kufanya mangoma za bongo za mapenzi, so wakiandika content yake anataka ielekeze in terms ikuwe tu hivyo ya love, na meaning ya love. But of course we do have the one and only, like I said earlier, we do have the one and only Dave Under Mickey representing for Kakanabix, and we're having a conversation about his music and the journey. And of course, they are saying that they're working on more content, and we hope that eventually we shall be able to find that particular music. And we shall be inviting them over and over again to have and come and premiere the music right here on the Black Hot Fire Network. My name is Faith, and we're having a wonderful, wonderful vibe. I just getting to kick it with the one and only Mr. Dave and Mikey. We shall take a short music break, and of course, we shall take us all the way to West Africa. A little bit of some vibes by Lexa Wolf. The name of the song is Lagos, right here on the Black Hot Fire Network. When you come back, we have more vibes.
This is Black Hot Fire Radio.
Concrete jungle, jungle, concrete jungle, that my place, man. Step into my city is a Irish man. But I rise your man, and I rise your mind. Step out of the door before you late, you late. Concrete jungle, that my place, man. Step into my city is a Irish man. But I rise your man, and I rise your mind. Step out of the door before you late, you late. Every day I live for Lagos. Wake up in the morning with my focus. Hustle with my niggas in the breakfast. We run up the light. I kill up the show, eh. I'm on the first to the people. Every day my hustle for the paper. Every day it be like Royal Rumble, the rumble, the hustle, the rumble. No look at your face. When I jump up, I up in the break. I'm on the first to the people. When I get up, the show, eh. The brother for that. One life for Concrete jungle that I my place, man. Step into my city is a Irish man. But I rise your man, and I rise your mind. Step out of the door before you late, you late. Concrete jungle that I my place, man. Step into my city is a Irish man. But I rise your man, and I rise your mind. Step out of the door before you late, you late. Concrete jungle that I my place, man. Step into my city is a Irish man. But I rise your mind.
This is Black Hot Fire.
And we are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Ni kama tamaliza kupiga makofi kwanza. We are back, and of course we do have Chris Phillips saying Dave ni moto moto. Thank you so much for joining us and also being part of the Black Hot Fire Network Express Show. Mr. Chris Philip, we see you and we appreciate the support that you're giving our wonderful Kenyan, young Kenyan talent. This is what we are also about right here on the Black Hot Fire Network. We shall be playing a little bit more of the music, and of course we shall be back right now, and we shall be telling you a little bit about what is happening and what's next to be expected from the one and only Mr. Dave Anna Mike representing for Kakanabix.
Energy, energy, I need a positive energy, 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 I need a positive energy, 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 I need a positive energy, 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 oh yeah, yeah.
Let me see the energy. I can feel your energy. I can feel your energy. Can you see the energy? Don't let me feel the energy. I can feel your energy. I can smell the energy. I can feel the energy.
Energy, energy, I need a positive energy, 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 I need a positive energy, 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 I need a positive energy, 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 oh yeah, yeah.
Please don't let me see the energy. I can feel your energy. I can smell the energy. Please don't let me see the energy. Please don't let me see the energy.
Fire Radio, media for the 21st century.
Kakanabix Mejaline. Umeshikwa na mtu ama ni oma, niko madudu gushodon kule nyama choma nako katundu baadaye na kaza manoma katika katika doba ni noma.
This is Black Hot Fire Radio, media for the 21st century.
Inama wacha ichape, ebu katika wacha ikate, siko kwa sinjo nipate zabe, basi katika wacha ikate, bam bam katika katika kata katika katika big bam katika katika kata katika katika. Chapa kitu pisipisi joni kama umejipin kwa madam viketu kwa sin ati oya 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 meja nane nimedunda na mzuka doba sikia vile jona isuka dikuwe noma itabaki jo wadhi washikwe na oma ai ai tepa manako tukupone nango sikule vako ukikemba tako pitisha kitambla mandos ni mababla lafa kikatika nyorosha nyoka ya shaba inama wacha ichape, ebu katika wacha ikate, siko kwa sinjo nipate zabe, basi katika wacha ikate, bam bam katika katika kata katika katika big bam katika katika kata katika katika.
This is Black Hot Fire Radio, media for the 21st century.
Cheki mama amebeba ni kidosho na shashola mi uiva za Korogocho, madama napiga mojo mojo, manjoti mi umwaga kochokocho, na vile kananikalia nikakwini kwanza kakidunga mini, na vile nikasafi nizame ndani, nikapige mistari kakuwe honi, kakichora saba ni matanga tanga, kwanza vile kamebeba haga haga, we shuka na jami ushuka na madam, mi napenda vitu tamu zinafanya mi na kam.
This is Black Hot Fire Radio.
Inama wacha ichape, ebu katika wacha ikate, siko kwa sinjo nipate zabe, katika katika big bam katika katika kata katika.
This is Black Hot Fire Radio, media.
Hey, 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 hey. Wanasema Biggie Bam katika, hey, katika, and it's a wonderful, wonderful vibe right here on the Black Hot Fire Network Express Show. And like we said, we do have a guest in the studio with us. He goes with the name Dave under Mikey, representing for Kakanabix. Manze, niwaulize reception ya mziki so far imekuwaje, and especially this particular song, manze, wasee wame receive kivipi this song katika?
Hiyo doba ya katika naweza sema imedo fine.
Yeah.
Ni ngoma inaenda far bado hadi tunafikiria bado kuipiga remix. Nafikiria kusaka wasanii kadhaa hivi tupige hiyo doba remix juu bado tuna feel haijafika mahali inafaa kufika.
Niko na uwezo, iko na potential ambao pia ni club banger manze, utapata madenge huko hivyo kwa nini kwa club wamekatika hii song manze.
Ni hit manze. Manze. Wanakatika.
Hii ni yenyewe by the way, hii ni yenyewe.
Lazima manze.
And of course nikuulize pia kuna swali ambao ningependa kujua, when you look at the ukienda kwa mtandao ya social media, I know you are on social media.
Yeah. Yeah.
Kuna wale watu ambao wanataka kushukisha msee, unajua ma haters, hata nisiwaite ma haters, but kuna wale sana kama na negative criticism.
Kamati ya roho chafu.
Hata kamati ya roho chafu, that is exactly how do you deal with negative criticism on social media ambao wanakaa wakwambia, afadhali mngefanya hivi na hivi, ngoma hata mngegeuza ikue hivi na hivi, mwanzie nyuma ikue mbele, mbele ikue nyuma. Una deal aje na negative critics kwa mitandao?
Watu kaa unapata ni msee anataka tu lose hope, ni msee hakuna support anakupea, anadai tu kubonga.
Yeah.
So wasee kaa una ignore tu.
Unachana, una keep it moving manze, una keep it moving. Kuna wale kwambia ni gharama man, na walisema Kenya by the way ni kujitolea.
Manze, kuwa celeb ni gharama.
It's difficult, especially in Kenya, but we thank everyone that has been supporting the vibes, and it's always not a bad thing to play even a Nigerian music, but nonetheless, let's keep on supporting our own first and make sure that we are able to improve our own music industry right here in the 254.
Manze,
And this is the 254 Express Show. My name is Spikes, and like I said, we do have a Kakanabix. We do have Dave and Mikey anawakilisha Kakanabix hapa hivi kwenye mitaa, and we are getting to discuss matters, more music. As we almost getting closer to winding up, I would just like to ask you where can fans find your music? Na wapi ambao mafans wako wanaweza pata ile muziki yako?
Sahii naweza sema Kakanabix, ngoma zetu ziko YouTube. In future tunadai kuweka mangoma kwa Audiomack, kwa iTunes, Tubidy, kutoka ngoma next, kutoka ngoma ya Juju itakuwa kwa hizo ma platform.
SoundCloud, Tubidy,
Sasa ukicheki YouTube Kakanabix, ukicheki IG pia utapata kuna page ya Kakanabix. Pia unaweza ni follow kwa page yangu unapata Dave Under Mikey.
Unanicheki hapo hivyo Instagram.
Mm.
Ukiingia FB pia kuna Kakanabix.
Mm.
Pia utanipata FB pia Musau Davis.
Mm. And it's a good vibe because unajua kuna wale ambao hawakuangi sana sana Instagram, so utaenda kwa FB. Lakini kila mtu awapate kwenye YouTube, Kakanabix. Make sure you subscribe, make sure you check out Kakanabix on YouTube.
Manze wa subscribe manze.
Subscribe to their content because bila subscribers, man, we cannot move as far as we want to. Big up Chris Phillips once again, we appreciate you. Also Aleki Moas, thank you so much for joining us on the show.
Manze huyo ni classmate manze.
And ni vizuri kutia support hata kama ni classmate, whatever you are into, wase wote wakadho tunawa big up bado. Unajua kuna faculties tofauti tofauti, tunawa big up sana and tunawaona, we appreciate you for keeping on supporting the talent. Unajua pia kuna wase wa MMU pale, thank you so much, wase wa Kopa, wase wa JKUAT Karen pale, kuna wase wa Nazarene huko hivyo mamtaa. I think muziki inafaa ifikie wote because that would be the wonderful thing.
Manze iwafikie, iwafikie.
Yeah, iwafikie wote na waweze pia kusupport pia kwenye YouTube, Kakanabix.
Manze.
And of course ningependa nikuulize pia, unajua kuna wale wasanii wengine ambao wana come up, unajua ni ma youngsters, maybe msee ako maybe shule, high school kule, what would be your advice to young and upcoming artists ambao maybe msee fulani anataka, akona talent ya kuandika lakini anataka one day pia ingie kwa muziki na irecord, na what would be your talent, what would be your message to those my youngsters wale?
Yeah. Mi kitu naweza chapia msee ako pale hivyo down. Music manze ni kujituma, kama uko na talent, andika ngoma, ingia studio, record, piga vida, fungua channel, sukuma madoba, weka God ndani, kila kitu itawaka.
Because anasema Mungu mbele and everything else will be working, itakuwa ina follow up hivyo. It has been a delight having the guests in studio with us, and of course, like we said, you have to follow and subscribe to their music manze. Endeleeni pale hivyo kutia support because bila support yenyu wasanii na sanaa zisonga mbali, and we always keep on appreciating everyone taking us out on Instagram, the 254 Express, and also on the Black Hot Fire Network page, na pia on our official website, it's www.blackhotfirenetwork.com. And of course, ningependa pia nipate message yako kwa mafans wako. Najua ungependa pia kupeana shoutouts mbili tatu ama pia kuambia kitu fulani. Tukimalizia malizia, ni message gani ambao unaweza kuwa nayo kwa mafans wako ama pia kwa wale wana support?
Kitu mimi naweza chapia mafans, masupporters wetu wazidi kusubscribe, share the music, share the content, mlike, ma comments manze zikam, manze support izidi kukam kwa wingi.
Yeah.
Naweza pia dai kubig up wasee kadhaa, naweza big up my mom, naweza big up mzae, bro yangu, na big up pia mafans wote, na big up MJ akiwa hapo hivyo nini Gedho, na big up Jack akiwa Chokaa, na big up tu gang yote manze, God our bless.
Yeah. Ndio. Yeah. Gang gang. Ni hivyo hivyo manze, ni hivyo hivyo, kwa sababu bila, you cannot do this music thing without the family, the support, huwezi fanya hii kitu peke yako. And it's a good thing to see that you're getting the backup na unapata pia wale ambao wana support, they really putting in the work. And we do want to appreciate everyone that has been supporting the work. Even as we wind up, we want to say once again, asanteni sana, and we shall be winding up with this particular jam, which is Pangua Nisha. And of course, we are all about the good vibes and the fresh hits right here on the Black Hot Fire Network. Till next time, much peace and love. We want to thank each and every one of us. It's actually 2 minutes to 1 p.m. Hope to see you next time. Keep it up.
Pangwanisha design ya kipetro mami, ivisha kishada kisonge nani, igiza michezo ya gizani sahi, kwela kifaa ati nifike bei.
Nikichain nimestart nimesetisha, shada moja mbili tatu tunawakisha, zikinaice zikinaice tunachachisha, kama ni manguko tu tunalalisha, skunka washa shada moja tu twende chain niko ng'ang'o, mipata tu niko rieng zimeshika zimeshika nikimbicha nimefika, bibi anapika na jisunda kwa ukuta, usilete ngori zako kaka na kukuta, mitu nilikam nikapata kitu tamu, nikakemba hiyo kitu hadi ikakam, nikabusi tu kakinako nikatam hey.
This is Black Hot Fire Century.
Pangwanisha design ya kipetro mami, ivisha kishada kisonge nani, igiza michezo ya gizani sahi, kwela kifaa ati nifike do, chikicha tikisha chorea hizo para za kuunguza ma, teka msupa niite papa, hata kani bubu ay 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 ay.
This is the day, this is the day. Hii ndio ile siku ya kutona mimi. This is the day, this is the day. Hii ndio ile siku imefutwa na jini. We Queen Bee vile napenda pita nani. We ni Queen Bee napenda nani. Mimi napenda skinny, yeye seka mademo wa Gen Z, mademo badi, mademo kweli, mademo
Kokani das mi napiga hadi round two, walai zimenice wanabonga tukichinku ching chong lao na wapanda tukikumfu. Hey, denge nataka nikumange nikutoke, ai ai hakuna haja bana nikuchoche, baada kufanya zile stingo mtu za oyole bana after utadai ni mandole. Cheki yule toto madam kiboko anadai mboko haram na kisponyo, form zimeshika backbench kwa kidato, basi shika chini fanya kani kipando design kipetro mami ivisha kishada kisonge nani igiza michezo ya gizani sahi kwela kifaa ati nifike do chikicha tingisha chorea hizo para za
Hey, Esther Muteti, we see you. We also do have a big, it's Esther Muteti. You say, nah, nice one, keep it up. Your talent is not easy. Asante sana, Esther Muteti. We see and we get to appreciate you, manze.
Shukran, shukran manze.
Thank you so much for supporting the young Kenyan talent going all the way. And manze, support kama hii ndio inafanyanga, unajua, msee aendelee kufanya mziki na mziki na kufanya mziki.
Manze.
Without your support, manze, hatuwezi songa mbele. Thank you so much, Esther. Please make sure you share this particular video. Chris Phillips, manze, endelea kushare hii video, subscribe, manze. Alex Moas, endelea kushare the same content and sharing with the rest of the family. This is Panguanisha, and the name of the jam is Panguanisha, done by Kakanabix and
kunguza ma teka msupa niite papa hata kani bubu aweke ai ai
Extinction.
Niko hibash, wako mashash, rada ikifog, kuna mandom, na cheki madhai, si niko high, mi ni high grade, sipigangi mapunyeto, mi safisha na rungu utadhani ni Dettol, madam ni muhot kama chai imetoka kwa kettle, mi uspina hiyo kitu utadhani ni metal, wakikamna makutu vile mi huwasettle, kutoka majuu mi huiva mashada, kuride maqueen na stashahada, kukill the beat jena zote mi umada, feeling the heat kibalulu mi sindana, kukit vifiti na wakunywa kifanta, mangeus mi huwakemba na tenda, maraparili wanajua mi ni menta.
ai ai ai. Gonganisha design ya kipetro mami ivisha kishada kisonge nani igiza michezo ya gizani sahi kwela kifaa ati nifike do chikicha tingisha chorea hizo para za kunguza ma teka msupa niite papa hata kani bubu aweke ai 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 ai.
Hey.
Kakutahani weni baby vile haga daipa mindo napenda skin yetu sekta mademu wa jenzi, mademu mabadi, mademu wa kweli, mademu wa pishi, mademu wa safi, mademu pedi, mademu wa jenzi, mademu fisi, mademu maringo, mademu pesa pesa, si pasa pasa, yeah, si pasa pasa, yeah.
Ni wale watu kibantu.
And of course, I see Brian Mutiso. I think huyo ni bro manze, kama sijakosea. Bruce Mutiso, thank you so much. Saying Dave Moto Moto. And I also see Nicholas Tushniks. Nicholas Tushniks nasema big up Dave. This is a great bro. Keep up. Thank you so much, Nicholas manze. Endeleeni kusupport vile vile manze. Juu bila support yenyu we cannot have the talent going to the next level manze.
Haiwezi.
Na pia mziki ikitokea, endeleeni kusupport. Kama ni merchandise ikitokea, kofia, ma t-shirts, nini nini nini, endeleeni kusupport pia because your support is very very much appreciated. And he does this music for you and representing for the diaspora 125 manze. Sijui kama watu wa Ronga pia umewasahau watu wa Ronga manze. Watu wa Ronga 125 manze, sijasikia ukiwarushia big up as you winding up, as you winding up manze.
Big up, big up, big up manze, geng geng ya 125, geng geng ya Rongai, Team Flexers hapo hivyo.
Manze. Yeah. Yeah.
Ni maneiba wangu manze, tunapiganga tu music 24/7. God bless.
Mnapigia maneiba makelele kule hivyo mamtaa manze. Nasikia doba imekuwa too much manze.
Tiplo ni ya wasanii.
Mauba kule zinachuna, mauba kule zinachuna. But thank you.
Inabidi wanatii, inabidi.
Yeah, but thank you so much. We have enjoyed you being with us right here on the Black Hot Fire Network. Tunazidi kusema muendelee hivyo hivyo manze. And when the music comes, muendelee pia kufanya na wase wa bongo, wase wa raga, wase wa dancehall. It's a good thing kuweza kuji-explore na kuji-express in so many ways because it's all about expressing yourself and it's all about utilizing your talent. Kuna watu ambao wako na talanta lakini hawezi itumia kwa sababu wengine wanaogopa. Some of the people are, wanaogopa. Lakini for you guys mmezidi kutia kazi and you're doing a wonderful, wonderful thing, and I want to give a quick shout out to you and of course pia wala wase wa Tiplo manze, big up, shout out kwenu. Tunawapenda na tunawa appreciate. It has been a wonderful time being with Mr. Dave under Mikey representing for Kakanabix.
And manze, pia hiyo ngoma ingine ikitokea Juju tunaingoja. We will be waiting.
Juju tutalaunch hapa hivi manze.
Yeah, manze, itakuwa naingoja.
Next month, God willing.
Itakuwa naingoja. Yeah, itakuwa tunaingoja God willing, and we hope that mtarudi tu pale tuweze kuchapiana more, na pia shows ikitokea bado itakuwa ni fiti. I right now understand kuna curfew, social gathering manenos, but lakini we know that history yote itaisha na tutarudi pia kufanya mziki na kuenjoy pamoja kama as the fans getting to enjoy your music. Once again, asante sana. It has been a wonderful thing just to have you with us in studio, and we never take your time for granted because you know you're a busy man. Plus ni Easter. Unajua Easter time tunaelewa watu wanataka kutravel. Sasa hiyo watu hawezi enda, kuna wengine wanataka kwenda Machakos, wengine wanataka kwenda Kisii, wengine wanataka kwenda Kisumu, wengine wanataka kwenda Nyeri, Murang'a, wengine wanataka kwenda Kiambu, but sasa it's a bit complicated. Wherever you are, please make sure you're keeping safe and keep tuned to the Black Hot Fire Network. Remember, you can visit us on the official website www.blackhotfirenetwork.com. And tuangusheni kwanza katika hapo. Acha tumalizie na hii katika ushe, tunamalizia na hii katika and
Piga manze, ni hit, ni kitu noma.
manze, hii ni Z. But of course, we hope to see you next time. Thank you so much. That is Nicholas Tushniks. Tunakushukuru. Keep supporting the music. This is Katika as we wind up on Black Hot Fire.
Niko na mutu ama ni oma, niko madudu kushoto nkule nyama choma nako katundu baadaye na tazama noma katika katika doba ni noma inama wacha ichape ebu katika wacha ikate siko kwa sinjo nipate zabe basi katika wacha ikate bam bam katika katika kata katika katika bigi bam katika katika kata katika katika chapa kitu pisipisi joni kama imejipin kwa madawa matembe kama kawan kwa mapil kani bills unajua mimi pagadi na kill katika manyama zimwagike tu kwa sin ati oya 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 meja lalo nimedunda na mzuka doba sikia.
This is Black Hot Fire Radio, media entertainment This is Black Hot Fire Radio, media entertainment.